وبئس العلم ما كثر وألهى. أما بعد، إخواني الكرماء وساداتي الفضلاء، أوصيكم جميعا بدون استثناء بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tunazipeleka shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mola wetu mkarimu, ametuwezesha kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamshukuru na huku tukimuomba dua atupe uwezo wa kumtumikia katika mwezi huu kwa namna ambayo yeye anaridhia. Tunamtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawm, kaifa dakhalta fi Ramadan. Mada inayobebwa na khutba yangu ya leo ni swali, na swali lenyewe ni namna gani umeingia katika mwezi wa Ramadhani. Wewe Muislamu mwenzangu, katika Ramadhani umeingiaje? Hili swali kila mmoja anayo majibu, kwa sababu tumekwisha ingia tayari. Kwa hiyo kila mmoja hapa anajua ndani ya Ramadhani namna alivyoingia, lakini umeingiaje? Kwa nini swali hili? Ni kwa sababu mwanadamu kila anapotaka kwenda kuingia mahala huwa anayo maandalizi na matayarisho anayoyafanya yanayolingana na mahala anapokwenda kuingia. Kwa mfano, kukiwa kuna mahala kuna sherehe ya harusi na wewe umealikwa kwenda harusini, unazo namna za kuingia kwenye sherehe ile. Utatayarisha mavazi yanayolingana na sherehe ya harusi, utatayarisha manukato ili ukanukie pale harusini, na kama kutatakiwa pale harusini kutoa zawadi wa hakadha, utajiandaa vile vile na mfuko wa zawadi. Ikiwa ulikoitwa ni msibani, utafanya maandalizi ya kwenda msibani. Na ikiwa unapoambiwa ukaingie ni kwa mkuu wa nchi, unatakiwa uingie kuonana na mtu mmoja mkubwa kwa mali au kwa mamlaka, una maandalizi maalumu ya kuingia mahali pale. Sio kila mahala unaingia vyovyote. Si kweli kwamba kila sehemu ukiitwa, kila mahala unapoingia utaingia namna yoyote. Nakupa mfano mwingine, Muislamu mwenzangu, nyumbani unakoishi, ikiwa unaishi nyumbani kwenu na wazazi, lakini una mkeo, vile vile una watoto wako, unapotaka kuingia chumbani kwa watoto wako ni tofauti na namna unapotaka kuingia chumbani kwa wazazi wako. Kwa wazazi wako utaingia kwa namna tofauti na ulivyoingia kwa wanao. Wa hakadha, kama unataka ukaingie kwenye chumba cha wafanyakazi wa ndani, hautoingia kama ulivyoingia chumbani kwa mkweo. Kila mahala kuna namna yake ya kuingia. Kaifa dakhalta Ramadhana, Ramadhani umeingiaje ndugu Muislamu? Maana imeshafika na we umeshaingia, na hii ni Ijumaa ya kwanza. Uliingia ingia vipi? Kama hukujua namna ya kuingia na hadi leo pengine huna jibu uliingiaje, tutasaidiana. Ninamtaka kila mmoja wenu pamoja na mimi awe ameingia kwenye Ramadhani na mambo mawili. Yajibu ala kulli wahidin minna an yadkhula fi shahr Ramadhana ma'a amraini, uingie kwenye Ramadhani na mambo mawili. Hayo mawili usiache nyuma alafu wewe ukaingia kwenye Ramadhani. Ma huma, hayo mawili ni mambo gani? Awwaluhuma almahabba wa thaniyatuhuma arrahma. Awwaluhuma almahabba wa thanihima arrahma. Kila mtu alitakiwa aingie kwenye Ramadhani na mambo mawili, ayuhal ikhwa. La kwanza, aingie kwenye Ramadhani na mapenzi. Akiingia kwenye Ramadhani aingie na mapenzi. Na la pili, aingie na huruma. Aingie na mapenzi ya nini? Ya kumpenda nani? Mapenzi ya kupenda nini?
Aingie kwenye Ramadhani na mapenzi makubwa ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mapenzi yako kwa Allah wakati unaingia kwenye Ramadhani yawe makubwa kuliko mapenzi yako kwa Allah kwenye miezi mingine. Kwa nini? Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia mapenzi, na mapenzi yake ni vile kukuacha hai mpaka Ramadhani ikakukuta. Amefanya mapenzi makubwa Subhanahu wa Ta'ala. Na we unatakiwa kuingia kwenye Ramadhani kwa mapenzi makubwa ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha uingie kwenye Ramadhani na mapenzi ya kuwapenda Waislamu wenzako wote kwa ujumla, kuanzia Waislamu wa nyumbani kwako, Waislamu majirani zako, Waislamu ndugu zako na Waislamu wote. Mapenzi yako moyoni ya kuwapenda wenzio ndiyo kitu uingie nacho katika Ramadhani kama hii. Asiwepo mtu kaingia kwenye Ramadhani ana kipande japo kidogo cha chuki. Yani Ramadhani imekukuta una chuki japo ndogo, unamchukia mkeo, umemchukia jirani, umemchukia mfanyabiashara mwenzio. Ramadhani muwe mmeingia na mapenzi. Aliyeingia kwenye Ramadhani na chuki japo ndogo, huyo ameingia kwenye mwezi huu kwa ajili ya kupata hasara. Na hakuna hasara kubwa kama kupata hasara katika Ramadhani. Innama huwa al-khusranul mubin, hasara kubwa ni hiyo. Lazima kuingia kwenye Ramadhani na mapenzi. Kisha kuingia kwenye Ramadhani na huruma. Lazima iwe mmeingia kwenye Ramadhani na huruma ya hali ya juu. Huruma yenu iwe ni kuwapenda, ni kuwahurumia wale mliowapita nyie, mliowapita kwa mamlaka, wahurumieni mnaowaongoza. Mliowapita watu kwa mali, wahurumieni maskini. Mliowapita watu kwa uwezo, wahurumieni yatima. Mlio na uwezo mmeajiri watu, wahurumieni wafanyakazi wenu. Kwa hakika ingieni mwezi huu na huruma. Kwa nini kuingia na huruma katika mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu tutakaa pamoja na nyie leo kwenye aya moja tu ambayo ndiyo aya yenyewe ya saumu. Ile aya yenyewe ya saumu ukiisoma vizuri kwa utulivu utaona ilivyojaa huruma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Aya nzima imejaa huruma hii. Kwa hivyo na wewe uingie kwenye Ramadhani na huruma, kwa sababu aya yenyewe ilokuja kukuamrisha saumu toka neno la kwanza mpaka la mwisho limejaa huruma nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, Allah amekuiteni hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Jina hili ni jina zuri. Mwenyezi Mungu ndiye mfalme, angeweza kuwaiteni ya ayuhannasu, enyi watu. Ukiitwa we mtu njoo, basi ni tofauti na kama utaambiwa bwana we ni mtu, we mwenye imani, hebu njoo karibu na sisi, inakuwa tofauti. Hata nyumbani wanao, ikiwa mtoto kafanya kosa ukamwita we Suleimani, anajua sasa nakwenda kuadhibiwa. Lakini mwanangu njoo, ukisema neno hilo ewe mwanangu njoo, anajua leo siwezi kuadhibiwa tena. Allah amekuiteni ya ayyuhalladhina amanu, ni jina la kwamba amekupendeni na anakuhurumieni. Anachotaka kuwalazimisha mbele anakijua ni kitu kikubwa na kizito kwenu. Kwa hivyo anakuiteni ya ayyuhalladhina amanu. Ni daa peke yake iliyoanza inaashiria huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah anawapenda waliomwamini, Allah anawapenda waumini. Kwa hivyo huwa hawakalifishi mambo wasioyaweza. Waumini Allah anakulazimisheni mnayoyaweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah anakwambia ufanye unachokiweza. Kwa huruma hiyo ndio ameanza ya ayyuhalladhina amanu, kisha akasema kutiba alaikumus siyam. Ndugu Waislamu, aya hii kipande hiki, kama ningekuwa mie nimepewa mamlaka, aya hiyo niiandike mimi, yasiwe maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa mamlaka ninayo nisingesema kutiba alaikumus siyam, ningewaambia walladhina amanu katabtu alaikumus siyama.
Nimewalazimisheni kufunga. Ningesema katabtu alaikum siyama, mie nimewalazimisha kufunga mie mwenyewe. Allah hakusema hivyo, hakusema katabtu alaikum siyama, alisema kutiba alaikum siyama. Nini maana ya hapa? Yani kana kwamba saumu hakupanga yeye. Saumu ni jambo gumu, anavyolieleza kwenu kana kwamba hakufaradhisha yeye, kuna mtu mwingine ndo kakuwajibishieni. Hiyo ni lugha ya huruma. Ndugu Muislamu, ukienda hospitali leo ukaonana na daktari, daktari akishakupima anakuandikia matibabu. Yale matibabu, miongoni mwa matibabu ni kupigwa sindano. Atakwambia, ndugu yangu, umepatikana na tatizo kidogo, una maradhi na umeandikiwa sindano. Daktari hakwambii nimekuandikia, anakwambia umeandikiwa sindano mbili, wakati yeye mwenyewe ndo alokuandikia hizo sindano, yani kana kwamba zimeandikwa kwengine. Ndo lugha za huruma hizo. Umesikiliza bwana, unaumwa maradhi wewe na sasa hivi unaumwa typhoid, nimekuandikia sindano 10 kapigwe huko. La, anakwambia umeandikiwa sindano 5, kana kwamba alokuandikia mwingine. Na Allah ndo alivyofanya, kutiba alaikum asiyam, mmewajibishiwa kufunga. Kufunga kumefaradhishwa kwenu. Nani aliyewajibisha? Amewajibisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hatumii mamlaka yake akasema nimekulazimisheni mfunge? Hiyo lugha hatumii kwa sababu gani? Anawahurumieni. Kazi alokupeni ni ngumu, na wewe ingia katika mwezi huu kwa huruma. Kisha inakuwaje? Kama kutiba ala alladhina min qablikum, na hiyo pia ni huruma. Wanachuoni wote wanajua ibara inasema hivi, ashaqu idha amma sahula, ashaqu idha amma sahula, jambo gumu likiwa ni la watu wengi linakuwa na nafuu kuliko jambo gumu kubeba mtu mmoja peke yake. Alipoambia mmefardhishiwa saumu, da, saumu ni ngumu sana, itakuwaje? Akakuliwazeni kwa huruma tu, huku kufunga kwenyewe sio peke yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, na wenzenu walopita kabla yenu walilazimishwa saumu kama mlivyolazimishwa nyie. Msijione wanyonge, msijione peke yenu, hamkuanza nyie, wako waloanza kabla yenu. Ashaku idha amma sahula, jambo gumu likiwa la watu wengi huwa lina nafuu. Akiingia mtu nyumbani au mwalimu darasani, akifika darasani akakuta kuna makosa yamefanywa na mwanafunzi, yule mwanafunzi akaambiwa apite mbele, akaanza kutiwa bakora mbele za wanafunzi wenziwe. Ili jambo gumu sana. Kwanza anaumia kwa zile bakora, wabitali anaona haya, kwa nini napigwa mbele ya wenzangu? Lakini unaonaje mwalimu akiingia akasema darasa zima kila mtu bakora 5 hapa, mkasogea mbele mnapigwa kila mtu bakora zake 5. Kuna wengine watakuwa wanacheka hasa, wanaona kama sio adhabu, kwa sababu jambo likiwa la wengi linapungua ugumu. Waswahili wamesema, wanasema kilio cha wengi harusi. Hii ni lugha ya Waswahili, kilio cha wengi ni harusi. Na Ramadhani ni jambo la dunia nzima, tena sio zama zetu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, zione huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyokuhurumieni, msijisikie wanyonge, sio nyinyi tu. Kisha Mungu anamaliza maneno, anasema la'allakum tattakuna, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum thumma madha fi nihaya la'allakum tattakuna, mmelazimishwa kufunga, sio kama mnaadhibiwa. Zione huruma za Allah hapa subhana. Angeamua mfunge tu na asiwalipe, mngefanyaje? Yani angesema nataka mfunge saum na mtashinda na njaa na simlipi yoyote, nyie mngefanya nini? Kwani hakuna la kufanya, kwa sababu yeye ndio mwamuzi, ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Lakini kaweka saumu alafu akatayarisha na kitu kikubwa kukuhurumieni tu basi, ni huruma yake. Anasema la'allakum tattakuna, mmelazimishwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Yuridu Allah subhanahu wa ta'ala an yazra'a fi qulubikum zar'an ismuhu taqwa. Allah anataka kuotesha kwenye nyoyo zenu Waislamu mmea, jina lake unaitwa takwa. Ametaka mfunge ili muwe muttaqina, ili muwe wacha Mungu. Halafu mkishakuwa wacha Mungu ndio nini kwani? Kwa nini muwe wacha Mungu? Allah anataka wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha Samawati wal ardh uiddat lilmuttaqina. Aya nyingine amesema kimbilieni kwenye msamaha, nendeni mbio mukimbilie msamaha wa Mola wenu, nendeni mbio mkimbilie peponi. Lakini hiyo pepo uiddat lilmuttaqina, imetayarishwa kwa ajili ya wacha Mungu. Pepo wataingia wacha Mungu, na nyinyi mmeambiwa kufunga saum la'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Maana yake kumbe Allah ametaka mfunge saum ili mwisho wa siku akawatieni peponi. Hakuna huruma kubwa kama mwanadamu kutiwa peponi. Siku ya Kiyama kuna nyumba mbili tu, kuna pepo na kuna moto, hakuna nyumba ya tatu. Ukiona umetiwa peponi, maana yake umeokolewa na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Siku ya Kiyama ukitiwa peponi ndio ushahurumiwa. Kumbe Allah kaleta saumu vile vile kwa huruma ili atupate watu tutakao kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu atujalie kufunga na akatutie peponi siku ya Kiyama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muwe mmeingia kwenye mwezi huu kwa mapenzi na huruma. Aliyeziacha huruma na mapenzi nje ya Ramadhani mpaka muda huu, sasa achukue hayo mawili, aishi na mapenzi pamoja na huruma. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.